Najua sina hata shati lenyewe sina. Hilo shati sijaenda nalo nyumbani, hilo shati hilo. Nimeliacha hapa. Hapa nilitokaje tokaje?
Bwana bibi, sikizeni mambo ya jana.
We!
Siku yenu yaani umekuja hapa kwa ajili ya mambo ya jana. Si umekuja kuniona mimi jamani.
Nakuuliza hivi, ilikuwaje jana mimi nikaondoka bila kujijua nikajikuta niko nyumbani?
Sasa bibi, tulie tuongee. Sasa ndo hadi nje kuwasikie jamani kweli.
Acha wasikie.
Ah, kwanza tulie tu.
Ndio wajue kwamba nimekuja mimi kivingine, usiniguse. Nakwambia tena usije ukanishika, maana usije ukanipaka madudu yako ndio nipaka jana mimi kaifanya mimi sijitambui.
Jamani mimi, hebu bwana, hebu achana mambo hayo, labda utakuwa hujawa vizuri.
Nisikilize kwanza. Mimi leo ni mtu mwingine kabisa. Mimi sio mtu wa jana.
So mimi
Ulichonifanyia jana ni nini? Mimi najikuta tu niko nyumbani kwangu nimelala, najikuta tu ni sina shati juu, nimefikaje fikaje, ulinipa madudu gani? Alafu najitaji mfukoni mzigo nilokuja nao hapa mimi. Sina, nimeondokaje mzigo wangu wapi?
sasa maswali hayo ndo muulize mke wako kule, ndo wakumuuliza. Mimi sijui kitu. Sasa mimi jamani, mbona unaniuliza mambo ambayo siyajui?
Ulinipa nini mpaka au usije ukanigusa.
Ah, bwana bibi, mbona achana nayo. Kwanza basi bibi, ngoge maji uoge, alafu tuta
Nakwambia kabisa. Unafikiri mimi leo utakuja kuniletea kwetu mimi hapa? Ni bora nikabaki na machumba wangu wa Shinyanga wale wale wananifanyia vitu vizuri, mahaba mazuri mazuri.
bibi. Bibi bwana, usifikie huko.
Nokutolaga ngumi wewe loloshinda kugonga.
Bibi unataka kunipiga?
Nakwambia ndakukandamiza mangumi. Sasa kama unabisha ukitaka nini ninachokufanyia, niguse tena mara nyingine.
Ila bibi, mambo tukae tuyaongee tu.
Nakwambia niguse tena mara nyingine. Ukae uongee na nani? Mwanamke kumbe wewe ni mwizi, jambazi, wewe mshenzi mkubwa.
Bibi mimi hamna bwana, bibi usifikie huko.
Wewe umeniwekea nini jana?
Hamna bibi, sika kitu.
Nakuuliza umeniwekea nini jana hapa?
Sika kitu bibi. Kwanza hebu tuongee.
Sasa nimekwambia usije ukanigusa.
Kwanza jana kilitokea nini? Bibi mbona sijui.
Nimekwambia usije ukanigusa. Mimi haiwezekani mimi natoka hapa sijitambui, nafika nyumbani alafu sina shati kweli kwa mimi kweli, alafu nimekuja hapa kuna mzigo nilikuja kitu kinachoniuma sana, nilikuja na mzigo alafu siuoni.
Bibi tulia bwana.
Usije ukanigusa kabisa mimi.
Bibi sio ukiwa na hasira, tutajua nini kimetokea kuhusu wewe. Punguza hasira, umesikia?
Wewe kima, unimanele nene.
Punguza hasira.
Nakuuliza unanijua? Nakuuliza mara nyingine tena, unanijua mimi wewe? Haya, jana ulinipa nini? Wewe nayo mahaba yako kuniita mibebi jana wewe ulinipa nini mpaka mimi nikazima? Yaani mimi hapa sijui kilinikuta nini hapa mimi. Jana ulinipa nini?
Sasa ungemuuliza mkeo, semaje kutopo kwako, ungemuuliza mke wangu hapa nimekujaje? Sasa mimi unakuja unanilaumu mimi najua nini?
Mara ya mwisho nakumbuka vizuri kabisa kwamba mara ya mwisho nilikuwepo hapa, nilikuja hapa.
Ehe, shemu kidogo nikaivyo. Izatokea mwanzo kwanza.
Sasa kwema.
Ah, yani huko nilipotoka mimi sio hata kwema. Hivi mmenionea mume wangu? Nawauliza mnaangaliana hivi kweli jamani?
Mume wako?
Ndio mume wangu.
Ah, jamani. Masaa kadhaa si tumemleta kwako jamani.
Ni kweli shem, masaa kadhaa mmenibebea mmenipelekea nyumbani kwangu. Lakini nikikwambia kwamba nimetoka hata dakika 3 hazijafika. Na ingia ndani sijamkuta, nikajua kwamba ipo kwenu.
Mume wako atakuwa na matatizo. Atakuwa na matatizo. Sio masaa kadhaa tumemleta kwako, masaa kadhaa tena hayupo. Huyu atakuwa na matatizo. Au sio ndugu yangu? Eh.
Sijui mnanisaidiaje. Nishachoka kwa kweli. Mnanisaidiaje?
Hata sio sisi hatujui tunakusaidiaje.
Ah, basi sawa. Nakuombeni popote mnapomuona mume wangu, mwambieni mkeo anakutafuta. Tena namtafuta.
Ah, kwa kumbe tukimwona sehemu yoyote ile tumwambie mkeo anakutafuta, si ndio hivyo?
Ndio.
Basi bila shaka. Bila shaka bwana. Au sio?
Basi sawa, mimi nitashukuru.
Haya bwana. Jamani kivurugu.
Hadi mjumbe. Asante.
Karibu.
Asante nikaribia. Hivi mjumbe, wewe na mume wangu umefanya mauzo au hujafanya mauzo?
Hebu punguza jazba. Kuna nini kwani? Maki unakuwa na hasira tu, hasira. Hasira zinasaidia nini?
Mpaka nimesahau. Heshima yako, shikamoo.
Marhaba.
Haya, niambie jana kweli umefanya mauzo na mume wangu hujafanya naye?
Mumeo nimefanya naye mauzo.
Umempa hela yote kabisa, hujambakisha hata shilingi 100.
Nimemlipa hela yote shilingi 10 yanidai.
Mungu.
Kimekuwaje kwani?
Yaani mjumbe, mimi mume wangu simuelewi. Yaani simuelewi, simuelewi, simuelewi mume wangu.
Usichomuelewa wewe ni kipi?
Jana kaniacha nyumbani. Ameenda kufanya mauzo na mjumbe, ushaona? Hajanirudia usiku nzima, kalala huko huko. Asubuhi tunakuja kapatikana huko polini. Arudi pale shimia ana. Hivi kweli mimi mume wangu ananitafuta nini huyu? Ha? Au ananichezea mimi mchezo? Kwa sababu nimetoka kidogo tu narudi pale sijamkuta. Ameenda wapi? Ha?
Hata mimi upande wangu nitakuwa nimefanya makosa. Maana nimefanya biashara na yeye peke yake pasipokuwa na wewe mkewe. Hilo najua nisamee kabisa.
Na mimi nilimwambia mume wangu hiyo habari ya kwenda kufanya mauzo peke yako sio kweli. Twende wote. Akaniambia wewe mtoto wa kike. Ushaona wewe mtoto wa kike inabidi ukae nyumbani, nenda mimi mtoto wa kiume na wanaume wenzangu. Mimi naona kuja yaani anaanja alafu anarudi shimiana kweli.
Na huo utakuwa ni mchezo kabisa kama unavyosema. Huo ni mchezo. Na Hafidha ni mwanaharamu, ni ibilisi.
Yaani nikikwambia mjumbe niliongea yote hayo. Nilimwambia pesa ni shetani mume wangu, pesa ni ibilisi, utakuwa urudi wewe, utanisaliti. Kiko wapi sasa? Na ananifanyia mimi hivi? Milioni 2 ananidhulumu mimi mume wangu.
Nawe punguzaga basi hizo hasira.
Hey.
Hasira hasara. Make hivyo vidole mpaka utakuntovuga mimi machoni. Ah.
Mjumbe naniuma, mjumbe naniuma.
Sawa. Sasa ukiwa ndo hasira hizo ndo zinasaidia nini? Hapa tuko kutaka kusolve tatizo.
Na unanisaidiaje mjumbe?
Ehe, barabara. Hicho ndo jambo la zuri na jambo la msingi. Nachotaka kuambia wewe nenda, mimi nitamtafuta pale kokote pale nitapomuona, mguu mosi mguu pili, mpaka kwako nitakuja naye ili tuweze kusolve tatizo.
Yaani itakuwa vizuri. Yaani mlete huyo mtu. Mjumbe, yaani ili jambo na kuachia mjumbe.
Hilo limeisha, hilo limeisha kabisa.
Mlete huyo mtu. Hey! Pesa hizo milioni 2. Milioni 2 mjumbe naniuma, mjumbe naniuma.
Sawa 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 sawa, usije ukajaza watu bwana. Basi nenda basi, mimi nitafanya hizo taratibu kama nilivyokuambia.
Sawa mjumbe, nakuachia wewe mjumbe.
Yameisha, usijali, ondoa shaka,
Mjumbe nakuamini. Niletee huyo mtu kwa vyovyote vile.
ondoa shaka.
Utanieleza kwa kweli. Yaani mjumbe.
Kwani huu mtihani.
Sio mkono. Safi.
Shwari.
Shwari.
Haya ndio fanya ndio wakati ndio huu.
Mbona bado mapema?
Ah, mapema wapi? Muda ndio huu, mapema wapi?
Basi sikilizeni, nyie zungukeni baadaye.
Baadaye saa ngapi? Wakati tushakubaliana kwamba basi tunazunguka zunguka huko, ikifika baadaye, baadaye ni wakati huu hapa. Cha msingi chukua jambo tu, kila mtu hapa na chake.
Kwani nyie hamwamini?
Sisi tunakuamini ndio maana tulikubalia.
Tatizo si niambia nizungukeni baadaye mje.
Ah, unajua wewe hizo unataka kuleta dharau. Alafu si unajua si wenyewe.
Tusifikie huko. Niaminini, yaani nyie zungukeni.
Alafu sikiza kwamba si wenyewe yani akili zetu muda mrefu zimeshachafuka. Zimeshachafuka muda mrefu kama sisi yani sisi hatushindi kubomoa mlango tukaenda tukauza huko.
Wewe. Ya nini yote?
Sio nini yote tumeshakwambia mara ngapi?
Pia babu. Mieyusho au si kama nita mieyusho ila lawama kama vipi ndio.
Tuondoke vipi na wewe? Wewe utakiela.
Baadaye nyie mna
Wewe utakula nini sasa hivi? Kidawa. Kidawa mama, kidawa.
baadaye kweli, niamini, niamini. Kweli nyie zungukeni baadaye. Mimi baadaye uhakika.
Basi wewe jifanye mjanja. Sio baadaye uhakika, baadaye ndio sasa hivi. Sio anachukua wewe kwanza leo hii.
Kwa hiyo bibi, vipi? Mbona umenuna hivyo?
Ni yale yale au?
Nisikilize nikwambie.
Mbona kila masaa mambo yale yale ya muda ule.
Nakwambia ngoja nikwambie kitu kimoja. Unanipa hunipi?
Nikupe nini?
Nakuuliza kwa mara nyingine tena. Unanibinulia kwa mdomo kako hapa.
Sasa bibi, una
Nakuuliza unanipa unipi?
nikupe nini?
Nakuuliza unanipa unipi?
Baba, bibi unapenda unisikia lako. Hebu tuongea.
Niache kwanza. Unanipa hela zangu unipi?
Bibi, mimi sijichukua hela, mimi na hela, mimi na hela.
Moja. Unanipa hela zangu unipi?
Bibi, hela zipi? Mimi jini ulinipa hela nini? Bibi, mbona sikuelewi?
Unanipa hela zangu unipi?
Nimepunguza
Unanipa hela zangu unipi? Hela zangu umeweka wapi? Hela zangu umenipa wapi? Umeweka wapi? Hela. Kidawa. Mama yangu nye. He. Kwamba naenda Shinyanga hivi. Kidawa. Kidawa. Kidawa, mimi nimekufanyaje sasa? Nye Kidawa.
Jumbe. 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 Ah, asante.
Karibuni.
Asante mjumbe. Ah, si unajua mjumbe bana.
Mimi mjumbe iko wazi.
Usishangae.
Lazima nishangae maana naona hai kama hivyo.
Unasema?
Mbona mnasakiziana sasa? Kuna kitu gani kilichojiri? Wewe unatoa mpira kwa kipa na unapeleka kwa beki. Na beki naye anatoa mpira kwake anapeleka kwa kipa. Mnarushiana rushiana tu.
Bwana mjumbe, sikiza nakwambia kitu kimoja. Mjumbe bwana, kuna mwanakijiji mwenzetu ametukosea.
Kitu gani alichokosea?
Kidawa, si unamjua kabisa kama ni mwanakijiji mwenzetu.
Nafahamu hilo.
Sasa Kidawa sisi tunamdai. Kidawa anataka kutuletea sisi dhuluma, na sisi hilo swala hatuwezi kukubali. Sisi tunakuja kukupa taarifa. Tunakuja kukupa taarifa au tunakuja kushtakia. Hasa kukushtakia, kukupa taarifa kwamba ukisikia mwanakijiji mwenzetu Kidawa kapotea, yani ghafla tu kama mzimu, au ukisikia kafa au kabakwa.
Hapo hapo mimi siko pamoja na wewe katika masuala kama hayo. Ulipokuja kwangu upo sahihi kabisa, mimi si mjumbe bwana.
Ndio.
Uko sahihi. Ila hayo maneno yanayozungumza ndio hayako sahihi. Mimi siwezi kuruhusu upumbavu kama huo. Serikali ya kijiji imewekwa kwa niaba ya watu kama nyinyi. Na mimi pia nimewekwa kwa niaba ya nyinyi. Wewe una haki kwangu na mimi na haki kwako. Na pia Kidawa na haki kwangu. Sasa vipi mnataka kujishukulia sheria mkononi? Wewe huoni kama ni hatari? Usifanye hivyo bwana. Mimi niko tayari kuwasaidia. Lakini sivyo wewe unavyotaka kupita njia shortcut.
Kama unakataa sawa, na kama unakataa basi kesho tunakuja kukupa taarifa.
Sasa mbona una paniki? Unachopaniki ni nini sasa?
Je, unaitaka shari, unataka heri? Acha mambo yako bwana. Mimi nachokuomba, nenda nyumbani. Nendeni nyumbani, mimi nitalifuatilia ili swala hili bega kwa bega.
Basi sawa bwana, basi sawa mjumbe, sisi tumeelewa, tutajikaza kidogo, lakini unajua tena sisi mjumbe, yani hasira pia zinachanganya.
Ndio mpunguzeni hasira bwana.
Lakini vile vile unajua njaa muda mwingine. Basi tupatie hata shilingi 2000 kidogo tupozepoze hasira.
Ala, tahada bwana. Wewe kuniomba mimi 2000? Mimi ndio kukuomba wewe.
Au basi.
Serikali ya kijiji, sisi watu wa serikali ya kijiji hatuna mshahara, mshahara wetu unategemeana na nyinyi.
Basi. Au basi bana.
Kweli vijana siku hizi mnakosa adabu kweli.
Dadake na mke wangu shemeji.
Oh, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Habari za sasa.
Nzuri.
Shemeji, mimi nimekuja hapa nilikuwa naomba kitu kimoja. Najua kwamba unajua matatizo yangu yanayonikabili. Kwa nilikuwa naomba msaada wako. Mimi na mke wangu saizi. Yaani sijui nikwambiaje. Kwa nilikuwa naomba kama we dada yake, wewe yule ni mdogo wako, najua unamuweza. Naomba ukamuite basi tuje tukae tuyazungumze, tumalize, tujue tunafanyaje shemeji.
Shemeji, hebu kwanza niambie. Kwani tatizo kubwa haswa ni nini?
Yaani basi sasa shemeji, nikianza kukwambia wewe tena kija tena nianze kumwambia, nitakuwa na uchosha mdomo wangu kwa shemeji. Kwa nilikuwa naomba tukae wote watatu, mimi, wewe pamoja na yeye, ili tuzungumze tujue tunafanyaje, unisaidie kutatua tatizo hili shemeji. Nilikuwa naomba kabisa shemeji ukamwite.
Ujue shemeji una matatizo wewe.
Kweli matatizo galeo na matatizo mengi tu.
Wewe una matatizo wewe. Ah, pita ndani. Pita ndani unisubiri hapa mimi nikamfuate mama Shamte.
Hakuna shida, mimi nitakusubiri tu hapa hapa.
Kwa hiyo unakaa hapa nje.
Nitakaa hapa hapa utanikuta.
Ah, nisubiri dakika moja tu hapo narudi sasa hivi. Mashante. Mashante.
Umeona? Faka umemuona. Karibu dada.
Ah, vipi mbona hivi?
Dada, mimi hata sielewi, nizidi kuchanganyikiwa yani bado kidogo tu nitakuwa chini.
Makubwa mwenzangu.
Yapo.
Mumeo kaja kwangu.
Mwacha masiara.
Kaja kwangu sasa hivi na hivi unavyoniona paka nituma nije nikuite muende mkayaongee.
Mume wangu mimi yupo kwako.
Mume wako wewe. Oh.
Hela nazo.
Mtajuaje mdogo wangu? Ndio twende sasa tukamuuliza huo mzigo mlikoweka wapi?
Yaani dada, katika siku utaniona mkorofi, leo utaniona mkorofi. Yaani kama hana hela, atanijua mimi ni nani, kama Mama Shamte au mama nani.
Twende sasa ndo tukamuulize.
Atanifahamu vizuri.
Tukamuone.
Ngosha. Eh?